Unaenda wapi?
Vipi nini na kuhusu nini mimi naenda wapi?
Hey! Foleni hujaiona?
Kaa hapa sikuoni vizuri kwanza. Unasemaje wewe?
Foleni hujaiona mpaka nimepitiliza huko ndani.
Foleni ya nini?
Wewe ni nani kwani?
Na kuhusu nini mimi naenda wapi?
Hey!
Wewe. Tulia kama moya. Tulia kama moya, Wakongo wanasema na sio moja. Sawa sawa eh? Wewe ndenge nini wewe kisebengo?
Kwani hii foleni hujaiona mpaka uingie huku ndani? Ni wewe ni nani?
Inanihusu nini mimi? Mimi ni nani? Nataka kujua mimi ni nani?
Wewe ni nani? Ndio.
Mimi ni mwanamke ambaye naongea lugha 21 duniani. Mimi ni mwanamke ambaye namiliki apartment 21 duniani. Kwani wewe ni nani?
Hey!
Wewe ni nani?
Kwani vipi?
Wewe tulia kama mshikaki unasubiri moto kuchomwa, sawa sawa eh?
Sisi tumepanga foleni hapa hujatuona?
Hey, jamani, dada zangu.
Hainihusu mimi hiyo.
Madam. Jamani, madam hamjui lakini wewe. Hamjui. Madam naomba kwa niaba yangu.
Ndio.
Naomba uingie na mimi kila kitu nitaelekeza.
Asante dogo.
Nakuomba.
Baelezee mimi ni nani hapa Machinga Complex.
Nitaelekeza vizuri madam.
Baelezee mimi ni nani soko la Sabasaba mpaka Majengo.
Naomba uingie. Sahihi.
Baelezee. Dili nao dogo.
Sawa dada. Poa poa.
Ala.
Jamani, hamjui.
Wewe.
Mfanyabiashara mkubwa hapa Machinga anasaidia watu wengi sana.
Hata kama biashara si anatusaidia.
Watu wengi sana. Hata yeye mwenyewe anaweza kukusaidia.
Tuko kwenye foleni bwana, tuko kwenye foleni.
Wewe. Nisikilize dogo.
Sawa, sio wapo
Foleni hapa.
Akusaidia wewe, sio sisi.
mkujua kitu gani? Umekujua kitu gani lakini?
Sio sisi.
Nakwambia atakiwa pange foleni kama sisi katukuta.
Jamani, naombeni basi, naombeni mnisamehe jamani, gani lakini?
Bwana mambo gani?
Yaani huyo ni bosi wako wewe, nenda bana wewe kule wewe.
Sawa tu madam, sawa bosi wangu.
Angalia sasa hii afisa mikopo.
Karibuni.
Dokuma hizi hapa.
Naona kama moja haijakamilika hapo.
Yes, kuna karatasi moja hii. Sasa madam, vizuri sana.
Yes.
Hapa dokumenti ambayo tumeweza kuikosa moja. Dokumenti ya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Hiyo ndio dokumenti ambayo unatakiwa kuwa nayo ili uweze kupata mkopo.
Are you serious? Afisa mikopo umekuja kufanya business hapa, umekuja kuuza sura. Huyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa mimi inanihusu nini? Yeye ndio anayekopa, yeye ndio mfanya business.
Taratibu za kazi.
Na huyo mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio anarejesha marejesho. Nisikize bwana mkubwa, toa mkopo. Nina uwezo wa kukulipa wewe marejesho yako siku 365 za mwaka. Sawa sawa eh? Hapa Dodoma mjini namiliki zaidi ya apartment 21. Umeelewa eh? Fungua hizi hapa. Na pia vile vile mpambe wangu mwenyewe ana gari na mimi na gari. Hebu tucheck kwanza. Alafu kingine, hata kama ma business yangu hayawezi kwenda vizuri au sio? Hebu check. Nalipa silipi. Mimi mwenyewe tosha. Marejesho tosha. Vipi bwana, toa mkopo huo.
Dada, kila ofisi na utaratibu wake.
Kwa hiyo utaratibu si ndio hapo, dokumenti zako.
Kila upata utaratibu.
Ni lazima uwe na hiyo karatasi ili uweze kupata mkopo wako. Nimekwambia vizuri kwamba ni dokumenti ambayo inakwenda kukutambulisha sisi tuweze kukutambua.
Wewe ni nani?
Dokumenti ya mwenyekiti.
Sikiliza, unacheza wewe. Wewe vipi? Ha? Nini? Yaani mwenyekiti wa serikali ya mtaa dokumenti yake ndio kunitambulisha kujua mimi ni nani? Yaani yeye ndio kunitambua mimi? Wewe najulikana na serikali kuu mimi. Mama Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu Hassan ananijua mimi ni nani. Mkuu wenu wa mkoa wa Dodoma ananijua Rose Senyamule mimi ni nani. Mkuu wenu wa wilaya ya Dodoma ananijua Jack.
Sikiliza dada, hii ni ofisi, na kama hii ni ofisi unatakiwa kufuata utaratibu na taratibu zote za kazi, sawa?
Dada, usivuke mipaka.
Kama umesema Mama Samia anakufahamu, Rosemary Senyamule anakufahamu, lakini Sheikh Mweri anakufahamu, mkuu wa wilaya ya Dodoma, nenda wakakupe mkopo, nenda huko huko wakakupe mkopo,
Ndio. Big yes. Of course. Yes.
Kwanza wewe unatokea wapi?
lakini hapa ni lazima ufuate taratibu.
Anatokea wapi? Unatokea wapi? Mtaa wako unaujua? Mwenyekiti wako unamjua?
Namjua. Naitwa Kaspar Muya.
Kaspar Mwiya ndio mwenyekiti wa serikali za mitaa yako.
Ndio. Ndio.
Hebu nenda hapo nje tuhudumie wengine, alafu na nyinyi mtafuata.
Now you are talking. Shangaa utakuletea mambo mengi. Ndenge nini wewe? Ndenge ni twenzetu gonga. Ala.
Kikundi cha Wawado. Wanawake na Samia. Salama, karibuni.
Asante, fomu zetu hizo hapo.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Mikopo Wawado.
Ndio.
Nyie ni nani?
UWAWADO.
Wawado. Mko vizuri sana.
Asante.
Zenu ziko vizuri. Na hii tayari nimeshawasainia.
Moja ya kwetu hapa. Hii hiyo mnaenda nayo nyinyi.
Asante.
Haya, hela zenu.
Asanteni jamaa kwa kutuwezesha.
Karibuni. Karibuni sana.
Asanteni.
Haya.
Haya.
Karibuni.
Haya, wanawake na Samia.
Fire. Karibuni sana.
Asante.
Wanawake na Samia.
Sawa sawa.
Nimeangalia dokumenti zenu ziko vizuri na ziko tayari kupata mkopo.
Hiyo ya kwenu hii inabaki kiofisi.
Sawa.
Sawa.
Na mizigo yenu hii hapa.
Tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Muwe na kazi njema eh?
Kazi njema.
Zingatieni marejesho.
Hamna shida.
Haya, asante.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Tunashukuru.
Haya.
Hussein Abdalla. Karibu.
Asante.
Marhaba. Hussein Abdalla.
Yeah.
Karibu.
Asante.
Hussein Abdalla.
Hussein Abdallah. Amefanikiwa kupata mkopo. Sawa. Hongera.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sikutegemea.
Asante.
Madam,
Umepewa mkopo kama ulivyoomba na utarejesha kama kwenye fomu ilivyoandikwa.
nitafanya kama unavyohitajika.
Karibu sana.
Asante sana. Shukrani.
Zingatia marejesho.
Haina shida.
Heshima.
Heshima na kidogo anachapa kazi huyu.
Sawa.
Ah, vipi afisa mikopo? Ni vile naona wanamama wanatoka hapo wana fly fly na mikopo yao 30,000.
Wametimiza vigezo.
Nikasema hawa wamekopesha 30,000 lakini wanacheka hivi. Je, ungekopesha milioni 30, so ungepita wamevua nguo hapa.
Wamekopeshwa kwa sababu vigezo wamevitimiza.
Sawa sawa. Niambie.
Sasa utaratibu ni ule ule na unatakiwa upate ile karatasi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Utaratibu vipi wewe afisa mikopo, nipeni pesa mimi?
Pata utaratibu.
Ile ndio itakayo kusaidia wewe kupata mkopo ukafurahi kama wenzako.
Hebu sikiliza bwana, acha hizo afisa mikopo, sawa sawa. Hebu nipe mkopo. Acha kuniambia wale wamama wale wanakopa 30,000, mimi milioni 30. Vipi wewe?
Sikiliza dada, nikwambie, sikiliza samani. Wewe una haki ya kupata mkopo kama wale wamama waliopata ule mkopo kabisa, lakini pata vigezo kama wao.
Ndio, mimi ni Mtanzania. Vigezo.
Barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa kama alivyokuambia kiongozi ni muhimu sana dada.
Nisikilize. Sister, mimi nimekuelewa vizuri sana, si ndio eh? Nimekuelewa vizuri sana. Changamoto iko hapa au tatizo hili hapa. Unaenda unaona dokumenti zote mimi nimezileta. Kwani ya mwenyekiti wa serikali mtaa sijaileta? Unaenda pale unapakisha foleni wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi na mabusiness mengi sana hapa Dodoma mjini. Ma apartment yote yanasubiri mimi. Mafunguo haya hapa. Kingine unaenda pale. Wewe una haki kabisa kama Mtanzania wakupe barua yako ya utambulisho. Lakini pia vile vile utaanza pale wanataka buku 30, mara 20, mara 10, mara buku 5. Mimi pesa yangu natafuta kwa jasho sana, mimi siongwi. Natoaje pesa kizembe kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Aha. Kumbe haya mambo yanavyotokea tokea unakuwa unalalamika lalamika, kumbe ni kwa sababu ya vitu ambavyo unakutana navyo.
Wanazingua zingua sana bwana afisa mikopo.
Hapo nimekuelewa. Sasa tarehe 11 nenda kajiandikishe kupiga kura, lakini tarehe 27 kamchague kiongozi bora ambaye atakuwa anapenda haki, ambaye hatakuwa mpenda rushwa. Atakuongozeni nyinyi katika mtaa wenu na mambo yenu yatakuwa yanakaa vizuri.
Okay.
Lakini pia atakuwa anasababisha ulinzi na usalama wa mtaa wako kwenda vizuri.
Mwezi wangapi?
Hapo mwezi huu wa 10 hakikisha unamchagua kiongozi wako ambaye atatenda haki
Sasa naenda kumchagua na mfurumusha yule mwenyekiti mwingine.
Una haki.
kabisa.
Sasa afisa mikopo, mkopo wangu vipi?
Fuata vigezo.
Utapata taratibu.
Ndio mpaka barua.
Zingatia vigezo. Vigezo. Vigezo na masharti kuzingatiwa dada huko eh.
Yaani yule mchawi serikali mtaa sasa. Tuanze tukalebia bwana.